Kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Hiyo ndio kauli mbiu, mpenzi mtazamaji, ya maonyesho haya ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi mwaka huu 2020, ambapo kitaifa yanafanyika hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwenye wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Lakini vile vile serikali ikaona ni vizuri kwamba kila kanda iendelee kuadhimisha maonyesho haya. Kwa maana hiyo basi, wakati hapa maonyesho yakifanyika kitaifa, ila kila kanda ambapo kuna viwanja vya Nane Nane maonyesho yamekuwa yakiendelea kuanzia tarehe 1 na yatakuwepo mpaka tarehe 10, ambapo serikali imeongeza siku 2 zaidi tofauti ambapo kawaida wanaisha tarehe 8. Na yote hiyo ni kutoa fursa zaidi kwa ajili ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi kuweza kujifunza mambo mengi ya msingi. Ndivyo basi na mimi ninavyokukaribisha kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakufanya wewe Mtanzania ambaye basi utashindwa kushiriki kwa kwenda moja kwa moja kwenye viwanja na kukutana na taasisi hizi za serikali, basi utapata elimu hiyo ambayo inatolewa na hizo taasisi kupitia kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special. Nisiwe mwongeaji sana, nikupe nafasi ya wewe kuweza kusikiliza yale ambayo yameendelea katika kiwanja hichi cha Nyakabindi ambapo maonyesho yanafanyika kitaifa. Jina langu ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, ambao tutakuwa tukikuletea vipindi hivi mpaka mwisho wa maonyesho haya. Basi kaa na sisi. Mtazamaji ambaye unafuatilia kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Sasa basi tumefika kwenye banda la mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, na yupo kiongozi ambaye yeye anaenda kutuambia wamekuja hapa wanataka kuambia vitu gani wakulima, lakini na kukumbusha kwamba wana mambo mengi ya msingi kwako wewe Mtanzania, sio mkulima, mfugaji na mvuvi pekee. Karibu sana.
Asante sana.
Labda tuanze kwa kujitambulisha.
Naitwa Tupeligwe Ruben Mwaisaka, ni kaimu meneja wa maabara ya kanda ya Ziwa Mwanza.
Karibu sana sana sana. Hebu tuambie vitu gani vya msingi ambavyo umeviandaa katika maonyesho haya ya wakulima, kwa sababu tunajua nyinyi mnaingia katika idara zote za uzalishaji.
Katika maonyesho haya ya wakulima Nane Nane mwaka huu tumejiandaa hasa kutoa elimu na kuhusiana na maabara ya mkemia mkuu wa serikali, vile vile kutoa uelewa wa huduma zetu tunazitoa katika taasisi yetu. Kwa upande wa wakulima tunatoa huduma za uchunguzi wa kimaabara kuangalia ubora wa mazao kama yanafaa kwa matumizi ya binadamu au hapana, na kutoa ushauri nini kifanyike kuondoa tatizo kama lipo au la.
Sawa sawa, hebu sasa tugusie na huduma zenu nyingine, kwa sababu nyinyi ni watu muhimu katika sekta zote.
Asante sana. Huduma zetu tunafanya pamoja na uchunguzi niliosema, sio bidhaa za mashambani peke yake, lakini tunafanya bidhaa za ufugaji, maziwa, kupima, kuangalia vina ubora gani, na vile vile bidhaa za viwandani, maziwa nimesema, lakini vile vile tuna juices, tuna biskuti, kuona kama zinafaa kwa matumizi ya binadamu au hapana. Lakini vile vile tunafanya uchunguzi wa uchafuzi wa mazingira, kuangalia kama viwanda vinatiririsha maji ambayo ni sawa sawa kulingana na specifications zilizowekwa na taifa au la, na kutoa ushauri kwa mamlaka za kufanya maamuzi kulingana na tatizo au jambo lolote ambalo litahusiana na uchunguzi wa kimaabara, kuangalia uchunguzi wa uchafuzi wa mazingira.